Mkaguzi msaidizi wa polisi Elibariki ambaye ni mkaguzi kata wa kata ya Ilenyi. Tunapozungumzia ulinzi shirikishi, tunazungumzia ni ushirikishwaji wa jamii nzima na wadau wa masuala ya usalama katika kutatua, kuzuia uhalifu na kero mbalimbali za kihalifu katika jamii kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Tunapozungumzia swala la ulinzi shirikishi, kwanza ni kwa mujibu wa sheria. Ukisoma ibara ya 145 na 146 inazungumzia swala la ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi, jamii nzima bila kutegemea kwamba jeshi la polisi ndio limepewa majukumu hayo ya kushughulika na swala la ulinzi na usalama wa maeneo husika. Lakini pia kila mwananchi anapaswa kushiriki katika swala la ulinzi na usalama wa maeneo yake. Ukizungumzia ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inazungumzia swala la jamii nzima kushiriki katika kulinda na kutatua changamoto zozote za kihalifu katika maeneo yao. Lakini pia ukizungumzia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya ibara ya 105 pia inazungumzia kifungu E na F inazungumzia swala la masuala ya ulinzi shirikishi. Tunapozungumzia kwanza vikundi vya ulinzi shirikishi, ni kikundi cha watu ambacho wanachaguliwa vijana ambao tunajua wana maadili, ambao tunajua kabisa wanaweza wakatusaidia kwenye swala la ulinzi shirikishi. Ili jukumu huwa tunawaachia viongozi wa mitaa, tukiwa tunawaachia mabalozi pamoja na wenye viti, wao ndo wanafahamu vijana ambao wana maadili ambao tunajua kabisa wanaweza wakatusaidia, sio wahalifu. Kwa sababu kama tukisema kwamba kila kijana tumchukue tumweke kwenye kikundi cha ulinzi shirikishi, wakati mwingine tunaweza tukaweka wahalifu alafu na wao ndo wakaanza kutusumbua sasa. Kwa hiyo tunawachia hao mabalozi pamoja na wenye viti wa mitaa kuweza kutuchagulia vijana ambao tunajua kabisa hawa watakwenda kuperform vizuri na hawatatusababishia kero kwenye jamii. Lakini vikundi hivi vinakuwa chini ya usimamizi wa polisi kata au mkaguzi kata. Ndio anaweza anakuwa na jukumu la kuweza kuvilea vikundi hivi, lakini pia kuwapa mafunzo mbalimbali, kwa sababu katika kutekeleza majukumu haya kuna taratibu ambazo unatakiwa uzifanye. Sio kwamba unaambiwa tu kwa sasa utakuwa utajiunga kwenye kikundi na kuanza kutekeleza majukumu bila kujua wajibu wako ni nini. Kwa hiyo lazima uelekezwe kwamba wajibu wako utakuwa ni nini ili uweze kufanya kazi kwa weledi, usije ikawa wewe ndio unakuwa chanzo cha kero kwenye jamii. Mkaguzi kata imeleta manufaa makubwa sana hasa kwenye kuweza kuzuia na kupambana na uhalifu. Imesababisha sasa hivi jamii imekuwa karibu na polisi, imeanza kutuzoea. Kipindi cha nyuma ilikuwa polisi akionekana maeneo fulani, raia walikuwa wanaogopa, wanamkimbia. Lakini kwa sasa raia hamuogopi polisi. Ni rahisi kuweza kueleza changamoto alizonazo, ni rahisi kuweza kutoa taarifa za kihalifu. Yaani tumekuwa marafiki. Kwa sababu huyu mkaguzi kata anahudhuria maeneo mbalimbali kwenye kata yake, anatoa elimu makanisani, anatoa elimu kwenye misiba, kwenye makundi mbalimbali anayafikia. Kwa hiyo imejenga ukaribu mkubwa sana. Sasa hivi unafika kwa sababu tunakwenda hadi mashuleni, tunaongea na watoto. Imefika mahali watoto ile kipindi unakuta mzazi ilikuwa mtoto akikosea anamtishia polisi. Sasa hivi hiyo zana nayo imeshaanza kuondoka. Kwa sababu watoto wanatuzoea. Inafika mahali mtoto hata akifanyiwa ukatili anasogea anamueleza polisi kwamba mimi nimefanyiwa 1 2 3. Kipindi cha nyuma ilikuwa hiyo kitu hamna. Kwa hiyo kwa hali hiyo imeleta ukaribu sana kati ya raia na jeshi la polisi. Sasa hivi tunapata taarifa nyingi sana kwenye kata. Taarifa nyingi sana maeneo husika tunapata taarifa tunaweza kuchukulia hatua. Na tunaona kwamba sasa hivi uhalifu unaendelea kushuka kwa kasi ya hali ya juu kutokana na hii kuwepo kwa polisi ndani ya kata kuweza kutatua changamoto zao. Weledi sasa hivi wa jeshi la polisi ni mkubwa sana. Hakuna askari yoyote ambaye sasa hivi hana weledi. Sawa, eh? Lakini pia tunapozungumzia siri, ikitokea polisi katoa siri ambayo ameletewa na mwananchi, hatua za kinidhamu zinachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo tuamini kabisa taarifa ambazo zinaletwa na mwananchi, yaani tuwaombe tu raia, hawa ndugu zetu wananchi waendelee kutoa taarifa, wasiogope kwamba taarifa zao zitavuja. Hakuna taarifa itakayovuja. Lakini pia kama alivyosema mwenzangu kwamba hakikisha taarifa huyo unayempa Ni mtu ambaye unajua ndio mtu wa kwanza, sio kama umeshamwambia mtu mwingine, kwa sababu huyo ndo atakaye kuja kuchoma. Kuja kuchukuliwa hatua, itaonekana kwamba yule ambaye umeshamwambia sasa wa kwanza, kama sio polisi ataifikia ndo atasema, mbona fulani alikuwa analisema, yeye ndo atakuwa ametoa taarifa polisi. Wewe amini mtu unayempa taarifa ni mtu sahihi, lakini kama unaona humwamini huyo mtu unayempa taarifa, basi angalia askari ambaye unajua kabisa huyu namwamini, nikimpa taarifa yangu itafika ikiwa salama bila kuvuja mahali popote. Kwa hiyo ni watoe hofu, wawe na imani, watuamini. Sasa hivi jeshi la polisi lina weledi mkubwa sana. Asante. Labda nianze na kata yangu husika ambayo ni kata ya Ilemi. Niwaombe wana Ilemi. Jukumu la kupambana na uhalifu si la polisi kata peke yake au sio la Elibariki peke yake. Ni jukumu la wananchi wote kwa ujumla. Niwaombe washirikiane na mimi tuweze kupambana na uhalifu. Lakini pia kuna jambo la kijamii ambalo nataka kulifanya sasa hivi pale Ilemi. Niwaombe wananchi tushirikiane kwa pamoja.
Okay.
Nimeanzisha ligi ya mpira. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kupambana na uhalifu. Mwaka jana nilifanya hivyo, mafanikio yalikuwa ni makubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa, wananchi wamekuwa karibu na mimi sana. Wana treat kama ndugu yao wa karibu. Jambo lolote ambalo linatokea kwenye jamii lazima wanihusishe kwa sababu tu ya ukaribu ambao najenga nao.
Ndio.
Niwaombe waendelee kuwa pamoja na mimi. Lengo kubwa tu ni kupambana na uhalifu. Niwakaribishe kwenye hiyo ligi ya mpira na kwenda kushindanisha mitaa. Mitaa tuna mitaa 6. Kila mtaa unatoa timu moja kwa ajili ya kushiriki kwenye hiyo ligi. Na tunashindania kitu kikubwa sana. Sasa hivi siwezi nikasema, na tunakwenda kuanza tarehe 6 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo na niwaombe wananchi tuweze kushiriki kwa pamoja. Tutakwenda kutoa elimu hasa ya masuala ya ukatili, masuala ya uhalifu na mambo yote ambayo yanahusiana na uhalifu. Kwa hiyo wananchi tuweze kufika eneo lile. Tutakuwa na michezo mbalimbali ambayo tutashiriki, kuanzia michezo ya watoto, ya watu wazima, lakini ya vijana pia. Lakini pia ni waombe wananchi kwa ujumla.
Ndio.
Tukiachana na Ilemi sasa, kwa wananchi wa Mbeya kwa ujumla, naomba tushirikiane, tutoe taarifa za kihalifu, tusiogope, tusimwogope mwananchi yeyote ambaye anafanya uhalifu. Lakini pia kwa sababu sheria inaturuhusu kuchukua hatua pale ambapo mtu anatenda uhalifu mbele yako, tusiogope kuchukua hatua. Lakini tutakapochukua hatua, basi tuwakamate wale wahusika, tuwapeleke vituo vya polisi wachukuliwe hatua za kisheria. Lakini pia tusiogope kutoa ushahidi mahakamani. Tunapoitwa mahakamani kwenda kutoa ushahidi, tusiogope. Mahakama ni chombo cha kuweza kutoa haki. Kwa hiyo usiogope kusimama mahakamani kutoa ushahidi, wala hakuna ugumu wowote. Niwakaribishe sana wananchi wafike vituo vya polisi, wafike katika ofisi zetu za kata kwa ajili ya kutaka msaada wa kisheria, lakini pia kuweza kutatuliwa changamoto zozote za kihalifu.